Imagine mmepata safari ya kutafuta maisha katika nchi nyingine, wewe pamoja na wenzako, lakini mnaenda kimagendo, yani katika njia ambazo sio halali au tunaweza kusema kwamba sio rasmi. Lakini mkiwa mmepumzika kuendelea na safari, unaamshwa na dada ambaye humfahamu wala hujawahi kumuona hata siku moja kwenye maisha yako. Anakwambia huko mnakoenda wote mnaenda kufa, ila wewe una nafasi ya kujiokoa. Yaani anakwambia kwamba ametamani kumsaidia mtu mmoja kati yenu, na huyo mtu kaamua kukuchagua wewe. Sasa hapo machaguo ni mawili tu, kwamba uondoke wewe na akusaidie, wenzako waende wakafe. Sasa kama ni wewe, ungekubali wenzako wafe au utawaambia ukweli kwa kitu ambacho umeambiwa na huyo mwanamke? Hii simulizi bana inaitwa Safari ya Sauzi iligeuka kuwa ya kuzimu. Na kuomba ungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Lakini pia kama haujasubscribe YouTube channel hii, inakuomba ufanye hivyo. Na kama wewe ni mpenzi wa simulizi za kusisimua pamoja na kutisha, hapa ndo mahala pake. Nisipoteze muda sana, naomba tuanze. Kwa majina naitwa Ibrahimu. Ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Baba yangu na mama yangu mimi ni Wazaramo. Na mimi nimezaliwa Dar es Salaam pamoja na kukulia huko. Lakini ni kijana ambaye sikufanikiwa kusoma sana, kwa sababu hata akili ya darasani pia nahisi sikujaliwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kidato cha 4, niliingia mtaani na kuanza kupambana kujitafutia riziki ya siku. Maisha yangu mimi ni magumu kiujumla, lakini hapa nilipofikia naweza kusema kwamba yamezidi kuwa magumu zaidi. Sijui ni kutokana na kwamba sijasoma au ni nini. Lakini nakumbuka siku moja nikiwa nimekaa kijiweni tu, nikiwa sielewi, simu yangu ilianza kuita. Na mpigaji alikuwa ni rafiki yangu. Huyu rafiki yangu bwana anaitwa Cheche. Nilisoma naye. Nilimaliza naye kidato cha 4. Lakini baada ya yeye kumaliza tu alielekea katika jiji la Arusha kujitafutia maisha yake. Kwa hiyo sasa ni kijana ambaye nadhani hana maisha mazuri huko aliko. Lakini ni mshikaji wangu sana ambaye hata nikikwama masuala ya mtaji nini, amekuwa akinisapoti kwa namna moja au nyingine. Sasa siku moja alinipigia simu. Nilitoa ile simu mfukoni, nikajikuta nimeachia tabasamu baada ya kuona jina lake. Nilipokea na kuweka sikioni. Halo, vipi mwanangu, uko poa? Niko poa kabisa, lakini mambo yamezidi kuwa magumu huku. Nilimwambia rafiki yangu ambaye alicheka sana. Yaani unajua sijakutafuta wiki kama 3 hivi. Ilikuwa Msumbiji. Msumbiji tena? Ulikuwa unafanya nini huko? Ah, mishemishe mwanangu, unajua ukiwa kama mwanaume ni lazima upambane. Tatizo nyie huko mmeshazoeshwa kwamba Dar es Salaam ndo jiji pekee la kutafuta maisha, kwamba ndo jiji lenye pesa. Lakini ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, mikoani kuna pesa za kutosha. Na kama ukikubali kuja huku, na kuhakikishia mimi, siku ukirudi huko watu wote watakushangaa. Aliniambia rafiki yangu kauli ambayo kuna namna ilikuwa imenishawishi. Nikakaa vizuri. Unajua nakusikia sana, nakusikia, nilimwambia huku sasa nikitabasamu. Kwa hiyo ndio hivyo rafiki yangu, usipende tu kukaa sehemu ambayo unaonekana uko mjini lakini pesa huna. Yaani unaishia tu kuwasindikiza wenzako. Kwa nini usiingie kujichanganya? Ukajichanganya kama vijana wengine, mwisho wa siku ukapata hela ukaja kuwekeza huko huko kwenu, na wewe angalau ukaonekana mtu katika watu. Aliniambia hivyo rafiki yangu. Hapo sasa niliona kweli alikuwa ameniambia kitu cha maana mno, na ukizingatia shida nilizokuwa nazo, basi nilihisi ni kama ananiambia maneno matakatifu. Unajua natamani sana kupata pesa, Na hapa nilipofikia mimi sio kwamba eti nachagua mkoa kutafutia pesa. Mimi mkoa wowote fresh tu, mradi pesa iingie. Nilimwambia vile. Cheche alicheka sana. Sasa kama uko tayari, nitakutumia pesa ili uje mpaka Arusha, kwa sababu wiki ijayo nina safari ya kuelekea South Africa. Alisema hivyo Cheche. Nikashtuka. Cheche, huwa unaenda mpaka South? Hahaha. Mambo madogo sana ya rafiki yangu. Mbona mimi nazunguka sana kwenye hizi nchi za Afrika? Nazunguka sana, mimi sio kama wewe. Unanijua mimi linapokuja swala la pesa. Aliendelea kujinadi Cheche. Basi nilimwambia Cheche kwamba niko tayari kufanya kitu chochote kile, na hata huko Arusha pia niko tayari kwenda kwa ajili tuelekee tu huko South Africa. Cheche alikubali. Basi aliniambia kwamba atanitumia nauli, na baada tu ya kukata simu, haukupita muda mrefu sana, alikuwa amenitumia nauli ya basi kwamba nijiandae kwa ajili ya safari, na kama ikiwezekana hata kesho yake niwe nimeenda, kwa sababu alisema ana haraka ya kuelekea huko South, kuna mambo ambayo anaenda kuyaweka sawa. Nilikubali na kwa furaha sana nilirudi mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa nilizungumza na mama. Nilimwambia mama yangu kwamba nimeamua nikatafute maisha sehemu nyingine kabisa. Mama aliniuliza naenda wapi. Nikamwambia kwamba naenda Arusha. Ila mama sikumwambia habari za South. Nilitaka kwamba safari ikishaanza kuelekea huko niwafanyie kama surprise tu ndugu zangu. Na nilikuwa nina uhakika kwamba watafurahi sana. Wakati huo nilikuwa sijui kama huko South Africa tunaenda kwa njia gani. Basi mama alinitakia kila laheri, lakini pia alimueleza baba. Baba pia alifurahi na kunitakia baraka zote. Nilijiandaa kwa ajili ya safari na muda ulipofika nilielekea mpaka katika jiji la Arusha. Nilipofika Arusha kweli Cheche alikuja kunipokea, lakini alikuja akiwa na vijana wawili. Walikuwa ni vijana ambao hatujapishana sana umri. Yaani ni kama tulikuwa umri mmoja, kama tumepishana basi ni miaka 2 au 3. Lakini hata muonekano walionekana ni kama sisi tu. Walinipokea vizuri, wakanikaribisha kwa upendo. Wakanichukua na kunipeleka mpaka nyumbani. Baada ya kumaliza kula pamoja na kuoga, ni kujiweka sawa, tulikaa sasa. Na hapo Cheche akaniambia, sasa mwanangu, kiukweli tuna safari wiki ijayo kuelekea South, na huko tunaenda kwa ajili ya kujitafuta. Tunaenda kutafuta pesa, tunaenda kutafuta mpunga. Kwa hiyo umekuja muda mwafaka kabisa, alisema Cheche. Oh, sasa mimi sina visa wala sina kitambulisho chochote yani, nilimwambia Cheche, lakini alicheka sana. Wala hauhitaji kitu chochote kile, wala hata kitambulisho hakihitajiki, aliniambia Cheche. Nikashtuka sana kwa sababu kweli sikuwahi kusafiri safari ya nje, lakini nilikuwa nikisikia kwa watu wengine kwamba ili upande ndege na kwenda nchi nyingine lazima kuna utaratibu unaotakiwa kuufuata. Nilikuwa nikimtazama. Sasa unasemaje kwamba hakihitajiki kitambulisho? Ibra, yani kiufupi tu bila kupoteza muda, tunapita njia za magendo. Ina maana tutaenda mpaka Namanga, namaanisha mipakani, yani mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Tukifika pale Namanga tutaenda mpaka maili 9. Maili 9 Kenya tutapata usafiri ambao utatupeleka mpaka huko. Wala usijali, kila kitu kinawezekana. Unajua mimi sio mara yangu ya kwanza kwenda, nimeenda mara nyingi sana. Nimeshatembea nchi nyingi sana za Afrika Mashariki. Na sio Afrika Mashariki tu, hata huko South mimi nimeenda mara kibao. Kwa hiyo usiwe na shaka kijana, wala hakuna lolote ambalo litatokea. Kila kitu kiko kwenye mipango, aliniambia hivyo Cheche.
Basi alianza kunitambulisha wale wengine, yaani wale vijana wawili ambao alikuwa ameongozana nao kuja kunipokea. Lakini pia akaniambia kwamba tofauti na hao wawili kuna wengine. Yaani kiufupi aliniambia itakuwa ni safari ya watu kama 7 hivi, nikiwemo na mimi mwenyewe na yeye Cheche. Nilikubali kwa sababu kilichonifanya pia nikubali ni mazingira niliyokuta pale kwake. Cheche alikuwa akiishi mazingira fulani hivi mazuri. Alikuwa amepanga nyumba kubwa, lakini pia ilikuwa ni nyumba ambayo ina furniture za gharama. Kiufupi ilikuwa ni nyumba ambayo inapendeza. Kwa hiyo hicho pia kilinivutia. Basi alinionyesha chumba changu ambacho nitakitumia. Nikawa nimepatiwa chumba. Maisha yalianza pale. Na baada ya wiki moja sasa tulianza safari. Tulitoka usiku na kuchukua gari ambayo ilitupeleka mpaka Namanga, yaani mpakani kule. Na hapo sasa baada ya kufika, sijui alizungumza nini. Sijui Cheche alizungumza nini na wale askari ambao tuliwakuta pale. Lakini walituruhusu tupite bila matatizo yoyote. Na tukawa tumepita sasa. Yaani tulifanikiwa kufika mpaka Kenya. Na huko Kenya kama alivyokuwa ameahidi, tulienda sehemu moja ambayo inaitwa Maili 9. Na hapo Cheche alisema kwamba tutakaa kwa siku 2. Kwa msiopafahamu hapo Maili 9 ni kijiji, sijui kwa sasa hivi, lakini kipindi hicho ilikuwa ni kijiji kabisa. Sasa tulifika pale na kulikuwa na bibi mmoja ambaye bila shaka ile nyumba ilikuwa ni ya kwake. Lakini alitupokea kwa ukarimu mno na alionekana kufahamiana na Cheche. Na sio kufahamiana naye tu, pengine nahisi alikuwa anajua pia ambacho kinaendelea. Basi yule bibi alitupatia chumba. Kwa bahati mbaya sana nyumba yake haikuwa kubwa. Kwa hiyo alitupatia chumba cha nje tu ambacho kilitutaka tulale wote 7. Na hata ndani pia hakukuwa na godoro, kwa hiyo tulikuwa tumetandika maboksi tu pamoja na mifuko ili tuweze kulala. Sasa ilikuwa ngumu sana kupata usingizi kutokana na mbu. Kulikuwa kuna mbu wa hatari, lakini wenzangu mimi waliweza kulala. Pengine wao walikuwa ni wazoefu tofauti na mimi. Walilala wote. Na mimi nilibaki macho tu nikihesabu mbao za bati. Sasa kulikuwa na giza kule ndani, hakukuwa hata na umeme. Kwa hiyo nilikuwa nikihesabu tu bati, au tunasema kwamba nilikuwa nikihesabu misumari. Yaani nilikuwa nimejilaza nikitazama juu, nikiangalia tu mabati huku nikijaribu kuwaza hatima ya maisha yangu. Nilikuwa nikiwaza maisha mazuri ambayo nitaenda kuishi. Sasa nikiwa katika dimbwi la mawazo, nilishtuliwa na hatua za mtu. Tena sio hatua za mtu, zilikuwa ni hatua za viatu. Na sio viatu tu, vilikuwa viatu vya kike. Unajua wanawake wana vile viatu vyao vya juu juu vile, ama wenyewe wanaita high heels. Viatu fulani ambavyo mtu akitembea kuna mlio vinatoa, mlio ambao unakufanya kujua kwamba kuna mtu anapiga hatua. Sasa nilisikia zile hatua. Mara ya kwanza nilipuuza, lakini kadri nilivyozidi kukaa ndivyo zile hatua zilizidi kuja ule upande wetu, yaani kwenye kile chumba ambacho tulikuwepo. Nilishtuka kwanza, nikawatazama wenzangu. Wenzangu wote walikuwa wamelala, tena walikuwa wakikoroma. Niliamka nikakaa. Zile hatua ama yule mtu alipofika mlangoni kwa nje, nadhani alisimama kwa muda, kisha akaanza kuondoka sasa kuja upande wa dirishani. Alifika mpaka dirishani nako alisimama. Kisha nikamsikia akirudi tena, yaani alirudi mpaka mlangoni na akawa amesimama sasa. Sasa mimi kwenye akili yangu nilikuwa najiuliza, atakuwa ni nani? Atakuwa ni yule bibi? Bibi hapana, hawezi kuvaa viatu kama hivi. Au ni wajukuu zake? Yeye ni mjukuu wake. Ama kwenye hii nyumba haishi peke yake? Kiufupi nilikuwa nina maswali mengi sana kujiuliza. Lakini nikiwa naendelea kutafakari huku macho yangu akiwa mlangoni, mlango ulianza kugongwa. Yaani yule mtu alikuwa akigonga hodi.
Nilitaka niitike, lakini sasa nikawatazama wenzangu wote walikuwa wamelala. Nilijaribu kuamsha lakini hawakuweza. Basi nilisimama taratibu, nikapiga hatua na kutoka mpaka nje, yani nilifungua mlango. Macho yangu yalitoka kwa mwanamke mrembo sana. Alikuwa amevalia sketi fupi ya Laiza pamoja na kitisheti kifupi ambacho kilifunika maziwa yake tu. Wanawake wenyewe huwa wanaita crop top. Alikuwa amevalia koti ya Laiza, yani koti na sketi ilikuwa imefanana. Miguu yake yote ilikuwa wazi na mapaja kwa kiasi kikubwa, lakini alikuwa amevalia viatu virefu. Nywele zake alikuwa amezibana nyuma. Alikuwa na rangi ya chocolate lakini pia mrefu. Alipotabasamu meno yake alikuwa meupe, lakini pia mashavu yake alikuwa na dimples, yani vishimo anapotabasamu. Kiufupi alikuwa ni mwanamke mrembo. Nikabaki namtazama tu huku nikigeuza macho yangu na kuwatazama wenzangu, lakini wenzangu walikuwa wamelala, ndio kwanza walikuwa wakijigeuza upande wa pili. Haunikaribishi ndani? Aliniuliza yule mwanamke kwa sauti ya mapozi. Hapo nikajikuta na mimi nikitabasamu. Oh, karibu. Karibu ndani, nilimwambia. Lakini sasa kwenye akili yangu nilikuwa najiuliza, ananiuliza mimi simkaribishi ndani, ataingiaje ndani ya mwanamke na huku ndani kuna wanaume wengi? Nilikuwa najiuliza hivyo. Lakini wakati nikiendelea kutafakari, alinipatia ishara kwamba nimpishe pale mlangoni. Nilisogea kidogo, akawa ameingia. Basi mimi nikafunga ule mlango, yaani nikaurudishia kwa sababu ilikuwa ni usiku. Yule mwanamke aliingia ndani na akawa anawatazama wenzangu pale kitandani, sio kitandani, pale chini walipokuwa wamelala. Aliwatazama kwa muda, kisha akaanza kutazama kile chumba. Ni kama alikuwa akikagua mazingira. Baada ya kujihakikishia mwenyewe, aligeuka na kunitazama mimi, uso wake akiwa kaupamba kwa tabasamu. Nimekuja kukuambia kwamba usiendelee na hiyo safari, yaani usiende huko unapotaka kwenda, aliniambia yule mwanamke. Ilikuwa ni kauli ambayo ilinitisha mno. Nikabaki namtazama. Sasa najiuliza mwanamke atakuwa ni nani? Ama atakuwa ni mjukuu wa yule bibi? Yaani nilikuwa naendelea kujiuliza maswali mengi. Akaketi pembeni ambapo kulikuwa na dumu la maji. Akaenda kuketi juu ya lile dumu, huku miguu yake akiwa ameikunja. Yaani mguu mmoja akaupandisha juu ya mguu mwingine ili kupata balance. Na alikuwa amekaa kimapozi kweli kweli. Huko mnakoenda nyie, mnaenda kufa. Yaani inamaanisha mnaenda kufa wote, alisema yule mwanamke. Kauli ambayo ilinishtua sana. Yaani moyo wangu ulilipuka ghafla. Nikatoa macho nikimtazama kwa makini. Yaani ni mfano wewe aje tu mtu from nowhere, kama umeandaa safari yako alafu anakuja anakuambia kwamba hiyo safari unaenda kufa, lazima ni maswali mengi sana yapite kwenye kichwa chako. Basi swali la kwanza lililokuja kwangu, nilikuwa nikijiuliza huyu mtu ni nani? Na nilimwamini kwa haraka kwa sababu mimi ni mgeni pale. Inawezekana yeye ni mwenyeji, pengine ni mjukuu wa yule bibi na anajua kitu ambacho kinaendelea. Nilijikuta nikimtazama kwa makini. Akaendelea, huko mnaenda kufa wote, ndio maana nimekuja hapa. Unajua kuna nafasi moja tu, yani nimejisikia kumsaidia mtu mmoja kwenye hilo tukio ambalo linaenda kuwakuta huko, na sijui kwa nini, ila nimeamua kukuchagua wewe, alisema yule mwanamke. Tena alikuwa akinitazama bila kupepesa macho. Alikuwa akimaanisha anachokisema. Ikabidi sasa nisogee karibu na yeye. Tunaenda kufa? Yaani tunakufa kivipi? Na kwa nini tufe? Nilimuuliza. Na zaidi, wewe umejuaje? Umejuaje kama tunaenda kufa huko? Nilimuuliza, lakini yule mwanamke alicheka sana. Alicheka kiasi kwamba niligeuka na kuwatazama wenzangu. Inawezaje, yani wanawezaje kulala bila kusikia hii sauti? Tunaweza ku make deal mimi na wewe Ibra. Yaani kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya, nikasaidia maisha yako.
Lakini si unajua duniani hakuna cha bure. Namaanisha kwamba kuna kitu ambacho utatakiwa kukifanya kwa ajili yangu, alisema yule mwanamke huku sasa akisimama. Alikuwa akisimama huku akiendelea kutazama kile chumba. Alianza kutoka sasa, lakini nilimsogelea. Samahani, naomba nikuulize. Kwa nini umesema marafiki zangu wanaenda kufa na mimi pia naenda kufa? Na kama tunaenda kufa wote, kwa nini unisaidie mimi mwenyewe na uache wengine wafe? Nilimuuliza, lakini yule dada alitabasamu. Unajua kwa nini? Nilitikisa kichwa kwamba sijui. Akacheka kwanza. Kuna njia moja ambayo unaweza ukafanya kuwaokoa, nayo ni kuambia warudi nyumbani, wasiendelee na hiyo safari wanayotaka kuifanya. Lakini naomba nikuulize, unahisi watakuamini na watakubali kurudi nyumbani ikiwa ni mara nyingi tu wamekuwa wakisafiri kwenda huko? Aliniuliza. Hapo kweli nikaona ni ngumu, kwa sababu mimi ni mgeni huku, sijawahi kwenda, na wao ni wenyeji, wameshaenda tena mara nyingi. Sasa mimi nikiwaambia kwamba huko tunakoenda tunaenda kufa, haitakuwa rahisi wao kunielewa. Nilijikuta nikikosa nguvu kabisa, na hata nguvu za kumhoji yule dada nilikosa. Alifungua mlango na kisha akaondoka. Nilikuja kupata akili nimfuate nimuulize zaidi, lakini baada ya kutoka tu nje sikumuona. Nilirudi ndani huku sasa nikiema. Nilikuwa nikiema kwa kasi. Vipi bro? Nilishtuliwa na sauti iliyofanya nigeuke. Alikuwa ni yule kijana mwingine ambaye anaitwa John. Alikuwa akinitazama sana. Niliendelea tu kuema bila kumjibu chochote. Nimeshtuka muda nikakuona unazungumza peke yako, alisema yule kijana. Sikutaka hata kumjibu kitu. Nilipanda tu pale juu ya maboksi na nikajilaza. Lakini kwa upande wangu sikuwa nimepata kabisa usingizi. Nilikosa usingizi. Asubuhi sasa wenzangu wote waliamka. Baada ya kujifanyia usafi, tulienda kwa yule bibi. Na yule bibi alikuwa tayari ameshaandaa chai. Kwa hiyo tulikunywa chai. Sasa nilimuita Cheche pembeni ili niweze kuzungumza naye. Cheche alikuja. Samahani, unajua jana usiku sikuwa nimepata usingizi kabisa, nilimwambia Cheche. Alikuwa akinitazama tu. Sasa wakati nikiwa na mawazo, kuna mwanamke alikuja. Hapo Cheche alishtuka baada ya mimi kumwambia hivyo. Mwanamke alikuja wapi? Bro, alikuja kule chumbani kwetu tulipolala jana, nilimwambia Cheche. Mwanamke? Yaani mwanamke alikuja chumbani kwetu? Ndiyo. Alikuwa amevalia sketi nyeusi fupi na koti la Laiza, lakini alikuwa amevalia nguo fupi juu. Yaani blouse fupi iliyoacha kitovu chake nje. Alikuwa amebana nywele, lakini pia alivalia viatu virefu. Aliniambia maneno ambayo nilimwambia hivyo. Cheche alikuwa akinitazama kwa makini. Nikaendelea. Ameniambia kwamba tukienda kwenye safari tunakufa wote, nilimwambia Cheche. Alitulia kwa muda, unaweza ukahisi alikuwa amenielewa. Lakini Cheche ghafla alianza kucheka. Alicheka sana kiasi ambacho hata mimi nilishtuka. Mwanangu, sasa unaiwazia safari mpaka unaiota? Hiyo ni ndoto bwana, alisema Cheche huku sasa akitoa sigara mfukoni. Alitoa sigara mfukoni na kuweka kwenye mdomo wake. Akachukua kibiriti na kuwasha. Cheche, nielewe ninachokwambia, nasema ukweli. Siwezi kukudanganya kabisa, na ile haikuwa ndoto. Ibra, hayo ni mambo ya kitoto unaleta. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Tena umenikumbusha Cheche. Umenikumbusha. Yule mwanamke pia aliniita kwa jina langu, nilimwambia Cheche. Sasa sikia, hiyo itakuwa ni ndoto kutokana ni mara yako ya kwanza kufanya jambo kama hili. Hata mimi mara ya kwanza nilipata ndoto nyingi sana. Ila tu nikutoe wasiwasi rafiki yangu. Tunaenda salama.
Na tutarudi salama, lakini pia unatakiwa ujue kwamba hauko na mtu ambaye anaanza hizi safari. Uko na mtu mzoefu. Umenielewa? Alisema Cheche. Hakutaka kabisa kunisikiliza. Nilimtazama tu basi Cheche aliondoka. Lakini Cheche alipoondoka niligundua kwamba John alikuwepo tena, hakuwa mbali na pale. Alikuwa akinitazama tu. Alipiga hatua na kunisogelea. Vipi Ibra? Da, poa, nilimjibu huku nikionekana kuchanganyikiwa. John alinisogelea kwa upole. Uko sawa? Mimi niko sawa. Lakini basi tu hata nikisema hamwezi kunielewa. Nilimwambia hivyo. Nikaanza kupiga hatua ili niondoke. Lakini John aliniuliza swali. Swali ambalo lilinishtua mno. Nilisikia jana kama ukizungumza na mwanamke. Alisema hivyo John. Nilishtuka kiukweli. Ulinisikia? Ina maana ulinisikia John, si ndio? Nilimuuliza John. Nilikusikia ukizungumza, ni kama ulikuwa unazungumza na mwanamke, lakini ulikuwa ukizungumza peke yako. Alisema hivyo. Hapo sasa nikaishiwa pozi. Pozi liliniisha lote. Ndiyo, itakuwa ilikuwa ni ndoto. Nilimjibu tu hivyo John. Basi niliondoka na kumwacha John pale akiwa amesimama. Sasa kama unakumbuka, Cheche aliniambia kwamba kwa huyu mama tutakaa siku mbili. Na ilikuwa ni siku ya kwanza. Sasa usiku wa pili ulipofika, baada ya kula chakula cha jioni, yani chakula cha usiku, na kuingia kulala. Siku hiyo nililala. Unajua jana yake sikuwa nimelala kabisa, na hata mchana sikuwa nimeweza kulala. Kwa hiyo siku hiyo usiku nililala mapema sana. Nilikuwa niko kwenye usingizi. Lakini katikati ya usingizi, usiku huo wa manane, nilistuliwa na mtu. Ni mtu alikuwa akiniamsha tena sasa akinitingisha mwilini. Niliamka na kuketi. Alikuwa ni ule dada, na alikuwa amevalia mavazi yale yale. Alikuwa akitabasamu. Ibra, aliniita. Nilikupatia muda ufikirie kuhusu ofa yangu. Ulifikiria? Aliniuliza hivyo. Wewe ni nani na unataka nini kwangu? Na kwa nini uje kuniambia hayo maneno kwamba eti sisi tutakufa? Na kwa nini kati ya wote unichague mimi? Na umejuaje jina langu? Nilimuuliza yule mwanamke maswali mfululizo, lakini aliishia kucheka. Alicheka sana tena kwa dharau kubwa. Kisha akanitazama. Hayo yote sio muhimu kwa sasa. Lakini muhimu ni wewe kukubali tu ofa yangu. Baada ya hapo nikusaidie ili ufike uko unakotaka kwenda. Lakini kumbuka, wenzako wote watakufa. Yaani wewe nitakusaidia baada tu ya kukubali ofa yangu. Usisahau hilo. Lakini kwa nini usitusaidie wote? Tafadhali naomba wasaidie na marafiki zangu, nilimwambia yule dada. Tatizo wao hawahitaji msaada na hawawezi kukuelewa. Lakini nitakupatia nafasi nyingine. Kama wakikuelewa basi mtapona wote, ila sidhani kama kuna ambaye anaweza kukuelewa. Hakuna njia zaidi ya kugairi hiyo safari, alisema hivyo yule dada. Kisha sasa alisimama, akafika mpaka mlangoni na kugeuka. Umekubali au na wewe uko pamoja na wenzako? Aliniuliza hivyo. Nilitafakari kwa muda, nikawa kimya tu. Usijali, kazi nitakayokupatia haitakuwa bure. Itakuwa na malipo makubwa kuliko hicho ambacho nakifuata huko, alisema. Hapo sasa nilishindwa nimjibu nini, lakini ilibidi tu nikubali. Nilitikisa kichwa kukubali baada ya kusikia kwamba hiyo kazi itakuwa na malipo makubwa. Basi yule dada alifungua mlango akatoka mpaka nje. Sikusikia tena hatua zake. Mimi niliendelea tu kuema pale kitandani. Nilikaa kidogo, lakini sasa usingizi ulinichukua. Lakini nikiwa katikati ya ndoto, niliota ndoto.
Yaani nilimuona yule mwanamke akirudi, lakini sasa hapakuwa pale nyumbani, yaani pale ambapo tupo. Tulikuwa nje. Alikuwa ameketi juu ya jiwe kubwa akinitazama. Na aliniuliza swali moja. Hivi, naomba nikuulize, unamwamini Cheche? Aliniuliza hivyo. Nikatabasamu. Kumbuka hiyo ni ndoto. Ndiyo. Unajua Cheche ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nimesoma naye kuanzia shule ya awali mpaka kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo namjua vizuri sana. Namwamini pia. Naamini kwamba hawezi kunipeleka sehemu mbaya. Na ndio maana pia nimepata ujasiri wa kufanya hichi ambacho nataka kukifanya. Nilimjibu yule dada ambaye aliangua kicheko. Alicheka sana, kisha akanitazama kwa makini. Haina uhakika sana, lakini hivi unajua kwamba watu wengi ambao Cheche aliwapeleka huko kwenye hizo kazi zake hawakurudi eh? Aliniuliza. Ilikuwa ni kauli ambayo ilinishtua. Nikamtazama kwa makini. Yaani aliwapeleka Cheche hawakurudi kivipi? Mbona hawa ambao tuko nao ni watu ambao wameshasafiri na Cheche mara nyingi sana? Nilimuuliza hivyo yule dada, lakini alicheka. Wewe una uhakika gani kama alisafiri nao mara nyingi? Au alisafiri nao mara moja moja tu? Na huwa ndo tabia yake. Anakuchukua na kupeleka kwenye kazi. Lakini akikupeleka mara kama ya tatu hivi, haurudi tena. Sitaki kukuaminisha, lakini ukiamua kuniamini sawa, na usipoamua kuniamini pia sawa. Lakini kufundisha kitu kwenye maisha, watu hubadilika. Usipende kumhukumu mtu kwa tabia aliyokuwa nayo mwanzo, alisema yule mwanamke. Akasimama na kuanza kuondoka. Nilikuwa nikiendelea kumuita. Nilimuita lakini hakunisikiliza kabisa. Aliendelea tu kutembea. Ibra, Ibra! Nilishtuliwa na sauti iliyofanya nikurupuke pale nilipokuwa nimelala. Alikuwa ni Cheche. Vipi mwanangu? Kwani una matatizo gani? Aliniuliza Cheche. Nilikuwa nikiema. Jasho lilikuwa likinitoka na macho yangu yote yalikuwa kwa Cheche. Ni ndoto. Nimekwambia bwana, achana na hizo ndoto zako za ajabu, alisema hivyo Cheche. Sasa sikia, inatakiwa tujiandae kwa sababu safari tutaanza jioni ya leo. Umesikia? Aliniuliza hivyo. Sawa, kwani tunaelekea wapi? Kwa sasa hivi tutachukua gari, na maanisha usafiri. Ni yale magari makubwa ambayo yanafika mpaka South Africa, lakini sasa yanakuwa ni magari ambayo yamebeba mizigo. Kwa maana fupi ni kwamba sisi ambao tunasafiri kimagendo inatulazimu tukae nyuma ya gari mpaka pale ambapo tutafika au sehemu ambayo atatuambia kwamba tutoke. Tulifanya hivyo. Yaani watu wote 7 tulikaa nyuma kabisa ya gari na safari ikawa imeanza. Ilikuwa ni safari ambayo hauelewi chochote, kwa sababu kule nyuma tulikuwa tuwezi kuona, na sio kwamba tulikuwa tumeketi, tulikuwa wote tumejilaza chini. Sasa baada ya muda mrefu sana, hatimaye gari lilisimama. Watu wote sasa tulikuwa makini kusikiliza, na mara ghafla buti ya gari ilifunguliwa. Baada ya buti kufunguliwa sasa tuliweza kuona mwanga, na hapo niligundua ilikuwa ni usiku tayari, lakini yule aliyefungua alikuwa akitumulika kwa kutumia tochi. Sasa alitamka maneno ya kutuambia kwamba tushuke kule chini. Tulianza sasa kujigeuza na kusogeza mizigo ambayo ilikuwepo ili tuweze kupata nafasi ya kushuka. Baada ya muda kidogo hatimaye tulishuka wote. Hapo sasa alimuita Cheche na kusimama naye pembeni. Walikuwa wakizungumza, kisha baada ya sekunde kadhaa walirudi pale. Sasa jamani, inatakiwa tupumzike ili kesho tuendelee na safari, alisema ule mtu. Sasa mimi nilitazama mazingira kwa makini, nikagundua kwamba mazingira ya pale yalikuwa ni msituni. Yaani kulikuwa na miti mingi sana. Barabara ilikuwa katikati ambayo ndo gari yetu sasa ilikuwa imesimama hapo.
Ilikuwa ni barabara ya lami. Samahani, lakini naomba kuuliza. Mnasema kwamba twende tukapumzike. Tunaenda kupumzika wapi hapa? Aliuliza mwenzetu mwingine ambaye sasa huyu anaitwa Kefas. Alikuwa akimuuliza ule dereva ambaye kwa wakati huo alikuwa amesimama na Cheche. Walitazamana kisha wakatugeukia. Kuna nyumba moja ambayo tumekuwa tukiitumia, haiko mbali sana na hapa. Na hapo ndo tutakapoenda kupumzika, walijibu vile. Basi hatukuwa na namna tena ya kupinga, tulikubaliana nao tu. Sasa kwa sababu pale palikuwa ni barabarani, ilimbidi dereva aingie ndani ya gari, na kisha Cheche alitupatia ishara sisi kwamba tumfuate yeye. Tulianza kutembea kwa hatua za hofu tukielekea huko ambako Cheche alikuwa anasema. Tulitokea kwenye nyumba moja hivi ambayo ilikuwa peke yake pale msituni. Ilionekana ina giza totoro, wala hakukuwa na taa. Cheche alitutazama kisha akatuambia kwamba tuingie ndani. Tulifanya hivyo, japokuwa mimi kwenye nafsi yangu nilikuwa nikiogopa sana. Na haukupita muda mrefu, dereva pia alikuwa amefika na gari na kupaki pembeni ya ile nyumba. Sasa ilibidi tuwashe simu zetu kutumia kama tochi na tukaweza kuona kule ndani. Mazingira yalionekana ni kama nyumba ambayo imekuwa ikitumika mara kwa mara. Lakini sasa kulikuwa na jambo moja ambalo lilinishangaza mimi. Kwa upande mwingine ilionekana ni kama hospitali, kwa sababu ilikuwa na vifaa vingi sana tena vya upasuaji. Nilishtuka, lakini niliogopa kuuliza. Unajua, kama nikiuliza uliza sana nitaonekana mimi nina kiherehere kuliko wengine wote. Kwa hiyo nilikaa kimya tu. Sasa mtatumia kile chumba pale, alisema Cheche. Nikashtuka na hata wote pia walishtuka. Yaani tutatumia kivipi? Ina maana wewe haulali na sisi? Hapana, hicho chumba kina kitanda kimoja tu. Ni kitanda kikubwa kinawatosha wote. Lakini pia mimi nitalala hapa hapa. Namaanisha kwamba nitalala chini, alizungumza hivyo Cheche. Kiukweli wale wenzangu hawakutaka kuendelea kuhoji, lakini mimi nilibaki mwenye mashaka. Mimi nadhani tutalala wote tu hapa, nilimwambia Cheche. Hapana, wewe nenda kalale huko ndani. Unajua hapa ni msituni na kuna wanyama wakali, kwa hiyo sio salama sana. Ndio maana nataka nikae hapa. Isitoshe, alisema Cheche, lakini kabla hajamalizia sasa aligusa mfuko wa suruali yake, na hapo kila mmoja wetu alishtuka kwa sababu alikuwa na bunduki. Yeye alikuwa na bastola. Tulitazamana wote na kisha tukamtazama yeye Cheche. Alikuwa kaupamba uso wake kwa tabasamu. Kwa hiyo naombeni mniamini, kila kitu kipo sawa, alisema Cheche. Na wakati huo huo mlango ulifunguliwa na akawa ameingia ule dereva. Nimeshamaliza kuweka kila kitu sawa mkuu, alisema ule dereva. Yaani kwamba alimuita Cheche mkuu. Wakati tunaanza safari, sisi tulidhani kama yule dereva alikuwa akitusaidia tu. Yaani alikuwa akitupatia lifti. Pengine ndo alikuwa mkuu wetu pale, lakini kumbe haikuwa hivyo. Sasa mimi sikutaka kuendelea kuhoji, lakini nilikuwa nimeshaingiwa na hofu. Nilikuwa nimeogopa sana. Sasa nilikuwa wa kwanza kabisa kuingia kwenye kile chumba ambacho tuliambiwa tutalala sisi. Kilikuwa ni chumba ambacho mazingira yake hayakuwa mabaya sana. Kulikuwa na kitanda pamoja na godoro na palikuwa pametandikwa kwa shuka safi, lakini mwanga ndio haukuwepo. Kwa hiyo tulikuwa tukitegemea mwanga wa simu. Sasa wenzangu wote walikuwa wakilalamika kwamba miili ilikuwa inauma, na kweli miili ilikuwa inatuuma kwa sababu kwenye lile gari hatukuwa tumekaa vizuri. Tulikuwa tumekaa kwa kujibana tukiwa pembeni ya mizigo, ili hata ikitokea gari ikasimamishwa njiani, basi watakaokagua pale wasiweze kuona kama kuna watu. Kwa hiyo miili ilikuwepo ikiuma sana. Wenzangu walijitupa kitandani na hivyo hivyo kwa kujibana walijikuta wakilala.
Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti. Sikupata usingizi kabisa kwa sababu kuna namna moyo wangu ulikosa amani. Na nilikosa amani kabisa kila nilipomtafakari Cheche. Na zaidi nilikumbuka ndoto niliyokuwa hapo nimeiota. Sasa nilijizuia nisilale, lakini kama unavyojua hauwezi kushindana na usingizi. Usingizi ulinipitia tu na kujikuta nimelala. Ila nilikuja kushtuka ikiwa ni asubuhi kumekucha. Na nilishtuka baada ya kusikia mzozo. Watu walikuwa wakibishana. Basi hapo niliamka huku nikijinyoosha kwa uchovu pale kitandani. Niligundua alikuwa ni wale wenzangu. Sasa unataka kuniambia kwamba wewe ulikuwa huko nje haujamuona kabisa Poa akiondoka? Aliuliza Joni. Yeye alikuwa akimuuliza Cheche. Sasa hapo nikakaa vizuri. Nilikuwa nakaa vizuri huku nikiwasikiliza kwa makini, angalau niweze kuelewa kwamba walikuwa wakibishana nini. Bro, hata mimi mwenyewe nililala. Nililala, kwa hiyo siwezi kujua ambacho kinaendelea, alisema Cheche. Lakini wewe ulisema kwamba unatulinda na ukatuonyesha hata silaha ambayo ulikuwa nayo. Nilidhani kwamba we hautolala, au kama ukilala basi utakuwa makini kwa yeyote ambaye ataingia au kutoka humu ndani, alizungumza Joni. Cheche sasa alikaa kimya tu. Alikuwa akitafakari jambo, kisha akainua uso wake tena. Kama nilivyosema mwanzo, sidhani kama kuna binadamu anaweza kubishana na usingizi. Na ilikuwa kwangu pia. Ila nimekuja kushtuka tu mlango ukiwa wazi. Tusibishane sana, pengine Poa bado yuko hapa hapa msituni. Tunaweza tukampata. Sasa sikia. Mimi nimesema siondoki. Na sio mimi tu. Nashauri kwamba wengine wote tusiondoke mpaka pale ambapo Poa atapatikana, alisema Joni. Hapo sasa kila mtu alikuwa kimya. Hata mimi pia nilikuwa kimya, lakini mimi macho yangu yote yalikuwa kwa Cheche pamoja na ule dereva. Basi hata Cheche pia aliunga mkono kwamba safari isiendelee mpaka pale ambako tutampata mwenzetu Poa ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Cheche sasa alitoka na kwenda kuzungumza na dereva. Walikuwa wametoka nje kabisa na sisi tulibaki kule ndani. Oya, sikia wanangu, unajua mauzauza kama haya sio ya kuyachekea kabisa. Inawezekanaje mtu awe nje alafu asione mtu akitoka? Na yeye alikuwa ameshika silaha. Inaingia akilini kweli? Alikuwa akiuliza hivyo Joni, lakini Kefasi alikuwa kimya tu, na kisha akaanza kuuliza, kwani nyie mlijuaje kama Poa yupo? Tumeamka kuanzia alfajiri hapa, lakini baada ya kutazama kwa makini hatukumuona Poa. Tukatoka mpaka nje kwa ajili ya kumuuliza Cheche, lakini ajabu na yeye alianza kushangaa na kusema kwamba hajamuona. Lakini kama tukiendelea kukaa hapa, tutapata wapi chakula pamoja na maji? Kuhusu chakula sijui, lakini maji yapo kwenye gari. Hatuwezi kuondoka na kumwacha mtu mwingine nyuma. Ni lazima watuonyeshe mwenzetu yuko wapi, aliendelea kusisitiza John. Kwa hiyo mimi nilikuwa kimya tu, nilikuwa nikisikiliza kwa umakini mkubwa sana. Lakini wakati naendelea kutazama kwa makini, kwa sababu nilikuwa sasa nikitazama nje kupitia dirisha, niliweza kumuona yule binti, yani yule mwanamke ambaye alikuja kule maili 9. Nilikuwa nikimuona kwa mbali, lakini alikuwa akinitazama tena akitabasamu. Mavazi yake leo alibadilisha. Alikuwa amevalia gauni fupi, lilikuwa jeupe, lakini viatu vilikuwa ni virefu kama kawaida. Nywele zake alikuwa amezibana. Alikuwa akinitazama tu. Sasa na mimi nilikaa kwa makini zaidi ili niweze kujihakikishia kama ni yeye. Lakini baada ya kutazama kwa makini, aligeuka na kuanza kuondoka. Lakini alifika mbele kidogo, akanipatia ishara kwamba anarudi. Na mimi sasa nikageuza macho yangu na kuwatazama wenzangu. Nilikuwa nikiwatazama ili nione kama na wao wanaona ambacho nakiona mimi. Lakini wao walikuwa wakiendelea tu kuzungumza kuhusu kupotea kwa Poa. Nilirudisha macho yangu haraka haraka sana, nikatazama kule dirishani tena. Yule mwanamke hakuwepo.
Basi nilitoka haraka haraka bila hata kumuaga yoyote. Nikafungua mlango. Nilitoka mpaka nje. Nilimuona Cheche akiwa yuko na dereva. Walikuwa wamesimama. Ni walionekana kama wanajadili kitu. Mimi niliwapita pale. Kisha nikakimbia kwa haraka sana. Nikaenda mpaka pale nilipomwona yule binti amesimama. Sikumuona. Niliendelea kuangaza macho yangu huku na kule, lakini nilimuona kwa mbali kidogo. Alikuwa amesimama tena akinitazama. Nilipiga hatua za haraka haraka na kumsogelea. Habari yako Ibra, alisema ule mwanamke huku akiwa kaupamba uso wake kwa tabasamu. Sio salama. Kuna mwenzetu mmoja amepotea, nilimwambia ule dada, lakini alicheka sana kama kawaida yake. Alikuwa akiangua kicheko. Ibra, nilikuambia kwamba mnaenda kufa wote, alisema tena huku akirudia ile kauli yake ambayo aliniambia mara ya kwanza kabisa. Po yuko wapi? Nilimuuliza. Po yuko huko huko ndani. Yuko huko ndani, lakini hamwezi kumuona, alisema huyu mwanamke. Hapo nilihisi kama ananichanganya tu kichwa changu. Hiyo nipo atakuwa vipi ndani alafu tusiweze kumuona? Unajua sipo kwenye utani hata kidogo. Tumepata tatizo ambalo liko serious sana. Hivyo sitaki unitanie. Naomba uniambie, rafiki yangu yuko wapi? Hajawahi kuwa rafiki yako huyo. Rafiki yako wewe ni Cheche. Huyo po umemfahamu hata siku ngapi hazijapita. Au unajisaulisha? Haijalishi, lakini tuko kwenye safari moja. Ni lazima nijue kila kitu kuhusu hatima yake. Sasa sikia, kama nilivyokuambia, Paul yuko ndani. Wewe nenda tu utamkuta. Lakini pia ukimkuta sidhani kama utaweza kumfahamu, alisema ule mwanamke, kisha akaanza kuangua kicheko. Alikuwa akicheka sana huku akiondoka zake. Nilibaki pale nikiwa mwenye mawazo. Basi baada ya yule mwanamke kuondoka kabisa, nilianza kupiga hatua na kurudi kule ndani. Niliingia mpaka ndani. Nikaanza kuangaza macho kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili tu, yaani chumba na sebule. Nilitazama kwa makini, lakini sikuona, yaani sikuona chochote. Atakuwa yuko wapi? Nilikuwa nikiwaza peke yangu, lakini ghafla John naye alitoka. Vipi? Ulienda wapi? Nilikuwa tu huko nje nikipunga upepo na nikijaribu kutafakari, nilimjibu John kwa kifupi tu. John alianza kupiga hatua akiondoka. Alifungua mlango, lakini nilimuita. Unaenda wapi? Nilimuuliza John. Naenda kumtafuta Po. Atakuwa maeneo haya haya, kwa hiyo lazima nikamwangalie, alisema John huku akitaka kuondoka, lakini nilimuita. Tunaweza tukaenda wote? Nilimuuliza. Sawa, alijibu. Sasa na mimi nilitoka, tukaongozana na John wote kwa pamoja. Kiukweli tulizunguka sana, lakini hakuna ambacho tulikutana nacho. Zaidi tulianza kusikia tu milio ya wanyama wakali, hivyo ikatufanya turudi mpaka kule ndani. Tulirudi tu huku sasa tukiwa hatuna cha kufanya. Cheche na dereva wao hawakuwepo, lakini kwa bahati nzuri gari bado ilikuwepo pale. Sasa tulikaa pale mpaka muda wa usiku ulipofika. Sasa baada ya kufika usiku hatukuwa na cha kufanya zaidi ya kulala. Tuliingia tu kule chumbani na kulala. Cheche na dereva walikopo bado hawajarudi, na hakuna hata mmoja kati yetu alijua kwamba wameenda wapi. Sasa kiukweli mimi sikupata usingizi, na sio mimi tu, hata wale wenzangu wengine hatukuweza kulala kabisa. Na kwa bahati mbaya zaidi hata simu zetu pia zilizima chaji. Yaani tuliziwasha kwa kutumia tochi, lakini mpaka na chaji ikazima tena simu zote. Kwa kifupi hatukuwa tena na simu ambayo ingetusaidia kwa upande wa mwanga ili tuweze kuona kule ndani. Tukiwa tuko kwenye sintofahamu, ghafla tu tulisikia kishindo huko nje. Wote tulishtuka. Itakuwa ni nini? Aliuliza John kwa sauti ya chini.
Lakini kila mmoja wetu alitikisa kichwa kwamba afahamu. Basi John alisimama. Unaenda wapi? Nilimuuliza John. Naenda kutazama ni nini, alisema John kwa kujiamini sana. Basi alitoka. John alitoka. Sasa tulikaa tukisikiliza, lakini hatukuweza kusikia chochote tena. Nadhani zilipita kama dakika 10 hivi. Kulikuwa kimya tu. Oya, mbona John arudi? Hata mimi sielewi. Ngoja na mimi nikamwangalia huko nje, alisema mwingine. Hapo sasa na yeye alitoka, alikuwa ni Po. Po alianza kupiga hatua na kutoka mpaka nje. Alifika mpaka mlangoni, akafungua mlango. Tulichosikia zilikuwa ni kelele tu, na hazikuwa kelele za mtu mwingine, bali zilikuwa kelele za John. Wote tulishtuka kule ndani. Itakuwa ni nini? Niliuliza. Wenzangu wote walikuwa kimya. Hapo sasa hakuna mtu aliyethubutu kusema atoke nje. Kila mmoja wetu alikuwa amejawa na hofu. Tulichokifanya tu, yaani wote tulisimama, tukatoka mpaka pale sebuleni na kuufunga mlango vizuri. Sasa tulijua kwamba pale hatukuwa sehemu salama hata kidogo. Na wakati tukiendelea kuwaza pale, tulisikia gari ikiondoka. Yaani gari ilikuwepo imewashwa na sasa ilikuwa inaondoka. Tulitoka haraka mpaka nje kabisa, lakini gari ilikuwepo imeshafika mbali. Hapo tukajua kwamba Cheche ametuchezea mchezo, yeye pamoja na dereva. Tulibaki tukiulizana swali moja tu, tunawezaje kuondoka pale msituni? Hilo ndo swali ambalo tulikuwa tukijiuliza. Sasa tulikaa pale tukijadiliana, lakini sijui ilikuwa ni nini. Ghafla tu kila mmoja wetu alianza kuhisi usingizi. Ulikuwa ni usingizi wa ajabu. Unajua safari ilikuwa ni safari ya watu 7. Tulikuwa tuko 7 ukijumlisha na Cheche. Na mpaka sasa wamepotea watu 3. Ukiondoa Cheche ambaye alikuwa ameondoka na dereva, ina maana tulibaki watu 3. Sasa wote tulijikuta tukilala usingizi. Ulikuwa ni usingizi wa ajabu. Lakini sasa katikati ya ndoto nilimwona yule mwanamke akija. Alikuja na kufungua mlango tena bila wasiwasi wowote. Akaingia mpaka ndani na alipitiliza mpaka kule chumbani ambako tulikuwepo sisi. Alininyokea mimi na kuanza kuniamsha. Hazikupita sekunde nyingi sana, niliamka na kuketi. Nadhani nilichokwambia sasa kimetokea, alisema yule mwanamke. Sasa hapo nilianza kupiga magoti. Nilipiga magoti huku nikilia sana na nikimwomba asaidie maisha ya marafiki zangu ambao wamepotea. Lakini yule mwanamke alisikitika, kisha akanitazama kwa makini. Hao hauwezi kuwapata tena, alisema hivyo. Nikashtuka. Kwa nini siwapate? Wamekwisha fariki hao watu. Labda nikwambie tu kwa ufupi. Huyo rafiki yako Cheche anafanya biashara ya kuuza watu. Yaani anauza miili ya watu. Sio miili, naweza nikasema viungo, alisema yule mwanamke, kauli iliyonishtua mno. Kisha akaendelea. Na hapo mnavyoona wameondoka, sio kwamba wamewakimbia. Wameenda kuwahi kupeleka viungo vya hao watu ambao tayari wameshawashughulikia. Kisha atakuja kumalizana na nyie muda sio mrefu, alisema yule mwanamke. Hapo sasa niliwatazama wenzangu wawili ambao walikuwa wamelala. Walikuwa hata hawajitambui. Tafadhali sana, naomba utusaidie. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako, nilimwambia yule mwanamke ambaye sasa alikuwa kimya tu. Alikuwa akinitazama, ni kama vile alikuwa akijaribu kutafakari jambo. Niko tayari kufanya chochote, nilimwambia huku nikiendelea kulia. Nilikuwa nikilia sana. Machozi yalikuwa yakinitiririka kama maji. Nadhani sasa utakubali ofa yangu kutoka moyoni. Sasa sikia, ina nafasi moja tu ya kukusaidia wewe. Hao wengine tu waache wafe, kwa sababu hawahusiani kabisa na mimi, wala sina kazi nao, alisema yule mwanamke. Hapo nilisita kidogo, kisha nikaendelea kulia. Nililia huku sasa nikimshika miguu. Tafadhali sana dada yangu, najua sikufahamu, Lakini nakuomba unisaidie katika hili. Nitajihisi vibaya maisha yangu yote kama nitakuwa nimepata nafasi ambayo ningeweza kuwaombea wenzangu, lakini nipone peke yangu. Tafadhali nakuomba. Niliendelea kumwombea yule dada. Nadhani kuna namna alianza kunielewa. Alishusha pumzi ndefu, kisha akatazama pembeni. Sasa sikia, kazi yangu mimi itakuwa ni moja tu. Kuna chupa, alisema yule dada. Nikakaa kwa makini nikimsikiliza. Namaanisha kwamba kuna chupa. Hiyo chupa iko hapa kwenye msitu. Ni chupa ambayo amefungiwa dada yangu humo. Nilikuwa nina nafasi ya kukusaidia kuanzia mwanzo, lakini niliacha ufike hapa ili uweze kuichukua hiyo chupa, alisema yule mwanamke. Nikashtuka, lakini kwanza nilianza kucheka. Nilikuwa nacheka kwa huzuni. Hivi unaniona mimi ni mjinga? Nilimuuliza yule mwanamke. Alibaki tu akinitazama. Yaani binadamu atafungiwaje kwenye chupa? Kwanza mtu mzima anawezaje kuingia kwenye chupa ikiwa hata mtoto mchanga tu aliyezaliwa leo hawezi? Nilimuuliza yule mwanamke. Nisikilize mimi, dada yangu yuko kwenye chupa. Kama unataka nikusaidie, sitaki uniulize maswali mengi. Naomba ufanye kazi ambayo nimekupatia. Katafute hiyo chupa mpaka uipate. Baada ya kuipata utaniletea mimi, kisha nitakwambia cha kufanya. Ukishafanya hivyo, basi nitakusaidia wewe pamoja na rafiki zako. Lakini tu sio hivyo, nitakupatia zawadi ambayo hautoka uisahau kamwe, aliniambia yule mwanamke. Kiukweli nilikuwa nikiwaza ule msitu unavyotisha na hii kazi niliyopatiwa. Kuna namna nilikuwa naogopa na pia nilisita, lakini aliniambia kama ukiendelea kubaki hapa utakufa, na kama ukiamua kukimbia bila msaada wangu mtakufa. Lakini kama ukiamua kufanya kazi yangu sitokuacha hivi hivi, nitakupatia ulinzi, alisema ule mwanamke. Hapo sasa kidogo nilipata nguvu, nikasimama. Unataka niende kuitafuta saa ngapi? Nenda sasa hivi, kwa sababu hatuna muda mrefu sana. Wale wenzako lazima watarudi hapa kwa ajili ya kuwamalizia nyie, alisema. Sasa iko sehemu gani? Mimi sijui. Wewe zunguka msitu mzima huu na uitafute. Hakikisha unatumia masaa 2 tu kupata. Ukichelewa zaidi ya hapo, utakuta wenzako tayari wameshakufa na utakayefuata ni wewe, alisema yule mwanamke. Basi nilishusha pumzi ndefu kwanza, nikaa nawaza nawezaje kuona kwenye giza kama lile pale msituni, msitu ambao miti imefungamana, tena miti mirefu. Lakini yule mwanamke ni kama alikuwa akijua akili yangu inawaza nini. Alitoa taa ambayo sijawahi kuiona hapa duniani, sijawahi kuiona kabisa hata kwenye television. Alitoa, ilikuwa na mwanga mkali mno. Alinikabidhi, chukua itakusaidia, alisema. Basi nilipokea ile taa. Sikutaka hata kujiuliza alitoa wapi wakati nazungumza naye hakuwa nayo. Mimi nilipokea tu kisha nikatoka mpaka nje. Nilianza kutembea sasa nikiwa sielewi. Nilikuwa nikizunguka huku na kule. Sasa nilikuwa nikichomwa na miba. Mara nyingine ilikuwa nikipishana na vitu vya ajabu, lakini sikuwa na namna. Moyo wangu ulikuwa umejaa hofu, lakini pia ni bora kuliko nisubiri kifo. Nilizunguka sana. Nilizunguka tena nikikimbia, lakini ni kama Mungu tu. Nikiwa nimekata tamaa kabisa, chini ya mti mmoja mrefu niliona kuna chupa. Akili yangu iliniambia itakuwa ndo ile. Nilisogea haraka sana. Mfano wake ulikuwa ni chupa ya soda, lakini yenyewe mfuniko wake ulikuwa wa plastiki. Basi nilichukua ile chupa haraka, nikaishika mkononi. Niliikagua lakini sikuona chochote. Ilikuwa tupu.
Nilitaka kuitupa ile chupa, ila moyo wangu ulisita. Nilichukua tu nikasema acha nipeleke hii. Liwalo na liwe. Kama nitakuta sio wenyewe basi itakuwa siku zetu za kufa zimeshafika. Angalau nimejaribu. Basi nilianza kurudi tena nikikimbia. Nilikuwa nakimbia ili niwahi muda ambao nilikuwa nimepatiwa. Basi nilifika mpaka kwenye ile nyumba. Na baada ya kuingia tu ndani, nilimkuta yule mwanamke ameketi. Alikuwa ameketi pembeni ya kitanda. Yaani kitanda ambacho alikuwa amelala wenzangu wale wawili. Alikuwa amekaa na wasiwasi. Aliponiona alifurahi sana na akasimama. Akapokea ile chupa. Unajua, siamini kama umeileta, alisema huku macho yake yote yakiwa pale, na alikuwa akitabasamu kwa furaha mno. Sasa sikia, nimeshamaliza kazi yangu, naomba utimize ahadi yako kututoa hapa. Nilimwambia, usijali, hilo limeshakuisha, ila nataka umalizie kazi moja ya mwisho, alisema yule mwanamke. Hapo sasa nikashtuka. Kazi tena? Si kwamba nimeshakuletea chupa? Nilikwambia ukishaleta chupa nitakwambia cha kufanya. Ndio nataka sasa nikwambie. Sawa, nakusikiliza. Nataka uifungue hiyo chupa, alisema yule mwanamke. Sasa nilikuwa nikimshangaa kwa sababu chupa mimi nilikuwa nikiiona haina kitu, ilikuwa tupu. Sikutaka kubishana naye. Tena nilikuwa na ujasiri kwa sababu nimeona ni chupa ambayo haina chochote. Nilichukua ile chupa nikaifungua, lakini ajabu, ulitoka moshi mkali sana. Ulitoka moshi na ule moshi ulijaa chumba kizima. Moshi ambao hata macho yangu yenyewe hayakuweza kuhimili. Hivyo nilitumia mikono yangu kufunika macho. Basi baada ya muda kulitulia. Sasa nikatoa ile mikono na kutazama. Mbele yangu alikuwa wanawake wawili. Yaani tofauti na ule ambaye nilikuwa nikizungumza naye, alikuwepo mwingine. Suraya, alisema ule mwanamke ambaye sasa sikujua ametokea wapi. Alikuwa akimwambia yule mwenzake. Walisogea pale na kukumbatiana. Walikuwa wakikumbatiana kwa furaha. Nilikuwa nimekukumbuka sana. Nashukuru sana dada kwa kunitoa kwenye kifungo. Sikujua kama nitaweza kutoka, alisema yule mwanamke. Sasa mimi nilikuwa kimya huku nikiwa nimeduaa. Usijali mdogo wangu, ni jukumu langu, alisema. Sasa waliachiana. Mimi nilikuwa nikijiuliza kwenye akili yangu kwamba mwanamke mwingine ametokea wapi. Basi yule mwanamke alinitazama huku akitabasamu, yaani yule ambaye alinipatia kazi. Ibra, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Jini Suraya. Alipatiwa adhabu ya kifungo na familia yetu kutokana na makosa aliyokuwa ameyafanya. Na ili kumtoa kwenye kifungo ilikuwa ni lazima atolewe na mwanaume mwaminifu mwenye uchungu wa maisha, ambaye licha ya yote ila ana utu na huruma. Na ndio maana nikawa nimekutafuta wewe kukupatia hii kazi. Nakushukuru sana Ibra, na naahidi kukupatia zawadi kubwa sana baada ya kutoka hapa, alisema yule mwanamke. Unajua, nilihisi kama miguu imekosa nguvu. Yaani nilijikuta nikiketi chini. Sasa hapo ndo nikajua kumbe hata yule mwanamke wa mwanzo pia alikuwa ni jini. Nilikuwa nikiwatazama tu kwa hofu. Usijali Ibra, mimi pamoja na dada tutakupatia zawadi kubwa mno kwa kuokoa maisha yangu na kunifanya kuwa huru tena, alisema sasa huyo Suraya. Nilikuwa kimya tu. Sasa sikia, hapa inabidi tuwachukue hawa tuondoke nao. Kwa nini dada? Hawa watu wanaelekea kufa, kuna wenzao ambao wanataka kuwaua. Kwa hiyo inabidi tuwaondoe hapa na tuwarudishe nyumbani kwao. Baada ya hapo kila kitu kitafuata. Sawa dada, nimekuelewa. Basi wale majini walisimama wakawasogelea wale wenzangu pale kitandani, na mimi nilikuwa nikiwatazama tu, ila ghafla macho yangu yalikosa nguvu. Yalikosa nguvu kabisa na nikajikuta nimelala. Basi Sikuweza kukumbuka tena, ila nilikuja kushtuka ikiwa ni asubuhi. Tena nilikuwa niko nyumbani, namaanisha Dar es Salaam. Nilishtuka sana kwa sababu nilikuwa niko kwenye stendi ya mabasi, harakati zikiwa zinaendelea, mabasi yakiingia na kutoka, msongamano wa watu. Mimi nilikuwa ndio naamka kutoka kwenye dimbwi la usingizi. Lakini uzuri wa Dar hakuna mtu ambaye anaweza akafuatilia maisha ya mtu. Yaani kila mtu alikuwa yuko busy. Pengine hata we ukimuona mtu katika stendi unaweza ukawaza tu kwamba ni wale watu ambao hawana makazi. Sasa ilikuwa hivyo pia kwangu, kwa sababu hakuna hata mtu aliyenisemesha mpaka pale nilipoamka. Nilikuwa nikishangaa sana, sikuwa hata na viatu. Nilichofanikiwa kuwa nacho ni nguo tu. Nilianza kujipapasa mfukoni. Niligundua kwamba nilikuwa na simu, lakini nilipoitoa haikuwa na chaji. Sasa nilianza kuwaza haraka haraka nafanyaje. Kulikuwa na duka moja hivi, yaani sio duka, ni kama kibanda. Nilipiga hatua na kusogea hapo. Vipi bro? Nilisalimia. Fresh tu, niambie, unaweza ukanipatia simu yako mara moja? Yaani nikupatie simu yangu mimi? Ndiyo, nahitaji kuwasiliana na mama yangu nyumbani. Hapana, unajua siamini kabisa mtu kwenye hili jiji, alisema ule kijana. Nikatafakari nafanyaje, ila nikapata wazo. Sasa sikia, kuna umeme hapo ili unishtulie simu yangu kidogo. Ya, umeme huko. Basi nilitoa simu yangu na kumkabidhi yule kaka. Akawa ameipokea. Aliiweka chaji na baada ya muda kidogo nilimuuliza kama tayari imejaa. Akaniambia kwamba imeingia asilimia kadhaa. Basi nilichukua ile simu nikaiwasha haraka haraka sana na kumpigia mama. Mama yangu alifurahi, akawa ananiuliza kwamba naendeleaje. Nilimwambia mama kwamba niko Dar, ila niko stendi. Mama alifurahi kisha akasema kwamba atamtuma mtu. Kweli haukuwa umepita muda mrefu sana, walikuja kaka zangu wawili kunichukua. Sasa nilikuwa nikijiuliza, yule jini aliahidi kunipatia zawadi, mbona kaniacha mikono mitupu? Ina maana alinidanganya ili nimfanyie kazi yake. Lakini pia nilishukuru kwa sababu niko hai, japokuwa kuhusu wale wenzangu sikuwa najua. Pengine na wao walipelekwa mpaka nyumbani kwao, siwezi kujua. Tulifika mpaka nyumbani na mama akafurahi kuniona. Alifurahi, na sio mama tu, hata baba pia. Japokuwa alikuwa akiniuliza kwamba nilipatwa na nini, kwa sababu sikuwa nikipatikana kwa siku kadhaa. Nilimwambia mama zilikopo ni changamoto tu za maisha, ila kwa sasa niko sawa. Basi mama aliniwekea maji na kunitaka nikaoge. Niliingia bafuni na kufanya hivyo. Lakini wakati naoga niligundua kitu kingine. Kilikuwa kitu cha tofauti kidogo. Nilikuwa nimevalia pete kwenye mkono wangu wa kushoto. Nilishtuka sana, lakini nilipotazama ile pete ilikuwa inang'aa. Yaani inang'aa mng'ao wa ajabu. Ilibidi nilipomaliza kuoga nitoke mpaka nje. Nilitoka na kumuita mama. Mama alikuja. Mama, niambie mwanangu. Niliwaza nimuulize mama, ila hapana. Nafsi yangu ilisita. Basi, lakini kila nilipotazama ile pete ilikuwa iking'aa mng'ao wa ajabu. Basi, baada ya kumaliza pale, niliandaliwa chakula nikawa nimekula. Sasa nilimwaga mama kwamba natoka kidogo. Mama alikubali na kuniambia kwamba nisichelewe kurudi nyumbani kwa sababu sikuwa sawa. Basi nilitoka na kwenda mpaka kwa Sonara. Nilimwonyesha ile pete. Sonara mwenyewe alishtuka. Alikuwa ameshtuka sana. Umetoa wapi? Aliniuliza yule kaka. Yeye ni mkaka pale kwa Sonara. Wewe niambie, hii ni nini? Na naweza nikaiuza kwa bei gani? Sikiliza mwanangu, hiyo ni almasi. Namaanisha kwamba almasi. Najaribu kuwaza kwamba umeitoa wapi, alisema yule kijana. Unajua nilishtuka. Nilishtuka nikamtolea macho. Unasemaje?
Ndiyo, hii inauzwa kwa pesa nyingi sana. Yaani pesa nyingi. Hapa tukisema hamna hamna, labda imetokea mtu akakuibia, ni milioni 600, alisema ule mtu. Nilianza kucheka sana. Nilikuwa nikicheka. Nilicheka kiasi ambacho hata mwenyewe alibaki akinitazama. Unataka kusema kwamba ni milioni 600? Yaani sijasema ni milioni 600, lakini nimesema hamna hamna, hapo ndo mtu amekuibia. Sawa, nakushukuru sana, asante, nilisema. Kisha nikaanza kutoka haraka haraka kule ndani, kwa sababu sasa nilijua wale majini hawakuniacha hivi hivi. Sasa nilichokifanya, nilianza kutafuta utaratibu wa kuuza hii pete, na nilienda kwenye ofisi zile za madini. Mimi sikutaka pesa nyingi, nilitaka ile ile pesa ambayo nilikuwa nimetajiwa na ule sonara, milioni 600. Na kweli hata yule niliyomuuzia wala hakuzungumza mara mbili. Aliniuliza tu akaunti ambayo naweza nikapokelea pesa, na nikawa nimemtajia akaunti yangu. Basi aliniingizia pesa milioni 600. Yaani mpaka naondoka pale sikuwa nimeamini hata kidogo, lakini ndo kama hivyo. Basi baada ya pale ilifika nyumbani, nilianza kuwaeleza watu kila kitu, hasa mama yangu na baba yangu. Niliwaeleza kila kitu ambacho kilikopo kimetokea, lakini pia nikawaambia kuhusu ile zawadi ya ule dada. Walisikitika tu, lakini hawakuwa na namna, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kimeshatokea. Basi maisha yangu yalianza kubadilika kuanzia pale. Nilifungua biashara, nikajenga nyumba nzuri kwa ajili ya wazazi wangu, nikajenga nyumba pia kwa ajili yangu, lakini pia nikafungua biashara nyingi sana. Na kiufupi tu nikawa tajiri, tena tajiri mkubwa kwa kiasi chake. Yaani nikawa nimeuaga umasikini. Basi kuhusu wale marafiki zangu sikuweza kujuaga tena, kwa sababu hata nilipojaribu kumpigia Cheche sikuwahi kumpata. Unajua, kuna wakati nilitamani hata ningeweza kuwasiliana na ule jini ili nimuulize kama aliwafikisha wale wengine salama, lakini ndio hivyo, sikuweza kumpata wala hakuwahi kuja tena kwenye maisha yangu. Na huu ndio mwisho wa simulizi iliyokuwa inakwenda kwa jina la Safari ya Sauzi iligeuka kuwa safari ya kuzimu. Mwandishi na msimuliaji wa simulizi ni mimi Marmy Mohd, ambaye unaweza kunipata kwa nambari za simu 0753 0569 95. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine. Lakini pia kama wewe ni mpenzi wa simulizi za kusisimua na za kutisha, unaweza ukasubscribe hapa ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila zinapotoka. Lakini pia simulizi hii haihusiani wala haina ukweli wowote ule. Ni simulizi kwa ajili ya burudani tu. Kwa hiyo natumaini utakuwa umeenjoy na utakuwa umejifunza kitu kwenye maisha. Usimwamini mtu yoyote yule na usimhukumu mtu kwa stori yake ya zamani. Yaani kwa sababu mtu zamani alikuwa mzuri ukaamini sasa hivi ni mzuri vile vile, au mtu alikuwa ni mbaya ukaamini na sasa hivi ni mbaya vile vile. Watu wanabadilika kutokana na nyakati na mazingira pia. Till next time, bye.